Sasa Bwana Rais, mimi nataka nikuulize, leo tuko hapa kwa siku kubwa sana, na hii siku ni siku mzuri sana, na nataka niku appreciate kwa ile effort ambayo umefanya. Lakini Bwana Rais, mimi nataka ukuwe na viongozi wako wa involve the stakeholders. Tulikuwa hapa na mkutano hapa, wakulima wakaanza kuuliza maswali. Sisi tuko kwa bonus, tutapata ama tutapata? And the management could not answer that question. Mimi nataka nikuulize, if you want to be a successful leader in this nation, let us involve the stakeholders so that whichever the decision tunatafuta, hiyo decision ilikuwa imetoka kwa stakeholders hapa. Na pia kando na hiyo, Bwana Rais, ukiangalia hapa leo tuko hapa katika mambo ya bonus. Ukiangalia hii kampuni wameleta mtambo mpya pale. Tunataka tuseme kongole kwa investor because he is not a briefcase investor. Lakini Bwana Rais, ukiona hata hapa hii maandalio kukata nywele, nyasi imekata leo ama jana, kwa sababu investor kuna kazi nyingi sana. Lakini Bwana Rais, tukiwa hapa nataka tujiulize swali moja. Swali ambalo nataka tujiulize, hii pesa ambayo tunaenda kuwapatia imetoka kwa Exchequer ama imetoka kwa hii kampuni yetu ya Mumias Sugar? Na kama kweli tunasema hii pesa imetoka kwa Exchequer, tujue hii rais tueleze ya kwamba imetoka under which provision, kwa sababu haikuwa katika budget yetu. Na kama imetoka katika hii kiwanda, tunataka tujiulize Bwana Rais, au hii kampuni yetu hii iko na mashida, na tunaweza fanya aje pia tuangalie employees and other things so that tuende mbele. So Bwana Rais, mimi nitaka kusema ya kwamba let us involve stakeholders, na tukiinvolve stakeholders, hata hiyo mtambo yako, mambo yako ya SHA itafanya kazi, because we never involve the stakeholders in the decision like public and whatever. Lakini uko hapa, mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe, kwa sababu Rais, hao watu wako hawakuambiangi ukweli, wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi, wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya, lakini kuna makatezi matapeli wako katika serikali yako ambao hawataki ujue ukweli wa maneno. Najua you are a God sent leader who was sent to come and serve this nation. But kuna watu ambao wako hapo katikati wanataka kukutumia wewe vibaya ili ya kwamba nchi yetu isisonge mbele. Mimi nataka wakati unaingia katika ile kura ambayo nataka kura za civil servant, Bwana Rais, nataka uzilete karibu, kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya, and that's why you see Kenyans are bitter with you. Mimi nataka leo Bwana Rais, tuko hapa. Asante sana. Tuko hapa, wakulima wako hapa, tuko hapa na walimu. Mwalimu anaishi hapo ushago, mwalimu anakatwa pesa ya affordable housing. Huyu mwalimu anaona kwamba he will never have a house. Sasa mimi nauliza Rais, ukikata huyu mtu kama huyu anakuwa na hasira because we are in a capitalism country ambayo sio socialism. Na mimi nataka nikuulize kabla tufike mwaka ujao, uende utoe ile pesa ya NSSF. Tuko na watu wako hapa wako katika ile bodi ya NSSF. NSSF haitaisaidia mtu Mkenya yeyote katika nchi yetu ya Kenya, lakini kila siku wanaongeza pesa ya NSSF. Bwana Rais, mimi Bwana Rais nataka nikuulize, nataka uingie mta mwingine, lakini nataka uulize payslip ya mkulima ya Mkenya, na wewe utachaguliwa kuwa rais tena mara nyingine. Otherwise, asanteni